Wale wageni ambao wamefika kwa mara ya kwanza, nachukua nafasi kuwakaribisha. Tumetembelewa leo na mgeni hapa, Nabii Malisa yuko pamoja nasi, kwa hivyo haleluya. Kwa ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha wakati huu. Amen.
Nasikia machozi yananitoka hapa leo kwa sababu namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yetu mtumishi wa Mungu nabii. Mimi nilitoka Mwanza mwaka 2008 nikaja hapa kwenye madhabahu hii, na leo sikutarajia kama sielewi, yani siwezi kueleza nianzie wapi, machozi yananitoka. Nilikuwa upande huu, ilikuwa mwezi wa pili, nilikuwa kabla sijaoa. Nikafunga safari kuja hapa ili nipate an omega anointing. Say amen. Mimi nakwambia iko dhahabu hapa, lakini mnakanyaga tu juu mnaiacha. Na wanafunga safari watu wengine kuja hapa wanachukua, wewe unabakia pale pale. Hili ndio tatizo. Nilikuwa sina hela, sina kitu. Nilikuwa nimepanda daladala kutoka pale, kufika tu pale nikashangaa jina Ngurumo ni jina kubwa limeteka Arusha nzima. Ikanishangaza kwa sababu wale wenye express juu ice. Nilipofika nikasema sijui nitaulizaje. Kufika tu pale wapiga debe wale wavuta bango wasema panda kwa Ngurumo, kwa Ngurumo, kwa Ngurumo. Nikashangaa. Haleluya. Kwa hiyo nikashangaa kwamba kama Mungu amemuinua mtu, hata wavuta bango watampigia debe. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Sema amina. Nikashangaa. Kwa hiyo nikaanza kuja. Nilikuwa nimekaa maeneo pande huku. Zilipoletwa zile sadaka, nikaja na sadaka yangu shilingi 30,000. Yaani 30 ilikuwa kama milioni 30 leo. Kwani niongee uongo? Nataka nikwambie wazi, Biblia inasema kitabu kile cha Hosea, anasema kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa Misri. Sema amina. Sio maigizo, ni vitu halisi. Ndio maana nakumbuka mpaka somo nililofundishwa, mpaka mhubiri aliyokuwepo wakati baba yetu anamkaribisha, mimi nilikuwepo. Nikasimama upande wa hapa hapa kwenye kikapu hapa kwa nyuma kabisa kule. Nilitamani nije hapa niwe wa kwanza. Lakini kutokana na hali ilivyo usingenijua wala usingetarajia kwamba ningekuwa mtu wa kupewa hata na sio hapa juu bali kupewa nafasi ya mbele hapa hata aniguse. Sikuguswa. Lakini nikasema Mungu, kupitia sadaka hii 30,000 hii nitakapotoka hapa nikawa mafuriko. Kwa nikaitoa kwa machozi, na nilikuwa sijafunga harusi, sina hata hela ya mahari, nilikuwa sina hata hela ya mahari wala hela ya harusi. Nikatoka hapa nikasema Mungu usiniache. Kufika pale Mwanza nikafanikiwa kuingia mwezi wa 4 tarehe 12 kuingia kwenye radio mwaka 2008. Hiyo ni mbegu. Sema amina. Kwa nataka nikwambie wazi kwamba kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa wapi? Alitolewa Misri. Sasa leo unajua ndugu zangu wapendwa, leo sijaja kuhubiri, sijaja kuombea, kwa sababu miujiza inayotokea Ngurumo ya Upako hapa inatisha. Sema amina. Sina kitu kipya kwa sababu niliyoyaona siku ile ni ajabu. Na mwaka 2005 nilikuwa naangalia kipindi cha television, nilikuwa Star TV, Ngurumo ya Upako. Nikashangaa sana, huyu kuna mtu kama huyu katika nchi hii. Nilikuwa sina television, sina TV mwaka 2005. Nikawa naenda kwenye nyumba moja, ilikuwa siku ya Jumapili, kilikuwa inarushwa siku ya Jumapili kile kipindi. Ni kweli au nakosea jamani? Aha, kumbe niko sawa sawa. Kwa utagundua kwamba na details zote. Sema amina. Ili ujue kwamba nilitokea wapi, ili ujue upako upo, ili ujue unapopita katika upako wa kinabii lazima unakuinua. Sema amina. Sababu sifa ya nabii ni mtu mwenye impartation. Nabii ana sifa, sio kila mtu ni nabii, lakini nabii ana alama. Nabii ni mtu anaweza kukuambukiza kile alichonacho na ukafanya hata zaidi yake. Sema amina. Hizo ndio alama za nabii, za kumtambua nabii.
2005 mimi nilikuwa naangalia kile kipindi, kilikuwa mida kama ya saa 7 au saa 6 au saa 8. Sawa. Unaona? Kwa nilikuwa na kiu na shauku, nikasema nguvu kama hii, mbona upako huu naona kama watumishi wakubwa kina Pastor Chris, kina Benny Hinn, is it possible? Na hili jina nilipenda sana, Ngurumo, nikatamani na mimi nijiite. Sema amina. Nataka nikwambie wazi kwamba usione mtu tu anatokea, Mungu anamtumia, kuna mahali alitoka, kuna mafuta alikanyaga. Nataka niwaambie wazi, nyie hamjui, mpo katika upako huu wa ajabu. Mimi nilichota kidogo tu nikaondoka, leo narudi na ushuhuda. Sasa je, nyie ambao mpo kila siku? Sema amina. Biblia inasema kuna wana wawili, mmoja alikuwa mpotevu, mmoja alikuwa wa nyumbani. Sasa yule wa nyumbani alikuwa ana uzoefu, na yule aliyepotea aliyetoka mbali aliporudi alifungashiwa. Huyu wa nyumbani wa kila siku akasema, sisi mbona inakuwa hivi, inakuwa huyu. No. Nawaambia wazi, mna neema ya ajabu sana. Nasema mna neema ya ajabu sana. Kwa upako huu hamtabaki jinsi mlivyokuwa. Kila neno analotoa mtumishi wa Mungu, mheshimiwa baba yetu, lishike neno hilo. Sema amina. Lifanyie kazi neno hilo. Na kwa majira ya Mungu utakuja kuandika, itakuwa ni historia katika maisha yako. Nilikuwa na mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ndugu Chuma, akaniambia watu wa Ngurumo ya Upako hawajachoka, hakuna aliyechoka hata mmoja. Kweli sio kweli? Yule pale amevaa suti nyeupe.
Hebu waambie hao watu wako waliokuja watusalimie hawa nao. Tusikie sauti zao hapa, tubarikiwe mara moja.
Amina baba. Cha kwanza tuna mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, huyu ni mtumishi wa Mungu, pia ni mfanyabiashara hapa Arusha.
Haleluya. Mimi ni mfanyabiashara. Unaona hii madhabahu hapa imetoka kwenye kampuni yangu. Baba Mungu akubariki. Haleluya. Na namshukuru Mungu sana kwa maana nimemwona Mungu. Huyu mzee mumpende. Hiyo vita aliyopita, asingekuwa mtumishi wa Mungu angekuwa amekimbia. Lakini mimi nakwambia, ngoja nikwambie, amepita kwenye moto, lakini naye kwa sababu ni moto.
Amen. Huyu ndio aliniambia hivi, hakuna mtu wa Ngurumo ya Upako aliyechoka. Huyu. Hakuna mtu anayekaa na nabii akawa maskini, hiyo haipo. Sema amina. Narudia tena, hakuna mtu anayekaa chini ya madhabahu hii atakayekuwa maskini, hayupo. Sema amina. Alafu mimi najifunza vitu vya ajabu sana, kila kinachotokea najifunza. Na nikirudi awamu nyingine, leo niko hapa, sitabaki jinsi nilivyokuwa, nakwambia wazi. Sema amina. Na hii inaitwa prophetic sign. Kusimama hapa ni prophetic sign, hii ni dalili au ni alama kwamba mwakani majira kama haya hautabaki jinsi ulivyokuwa. Mimi nawaambia wazi, utakaponikumbuka tarehe 29 mwezi wa 7 kwamba kuna mtu alitokaga Mwanza alikuja kutoa ushuhuda wa kuinuliwa, na wewe utakuwa umeinuliwa. Hiyo haijalishi hata kama utasahau, yani utajikuta tu, yani hata kama utaomba, utafunga, lakini utajikuta tu kwa sababu neno limetamkwa na ndivyo itakavyokuwa. Nabarikiwa sana. Yani nasikia, unajua kule nje watu wanashangaa, hawajui nguvu za Mungu. Napata wakati mgumu sana kule nje viwanjani, maana kila mmoja ananiangalia mimi, ni kitu kipya. Sasa hapa nafurahi kwa sababu hakuna mtu anayeshangaa, kwa sababu wote wanajua upako ni nini. Haleluya. Sasa tunaye mwenyekiti wetu hapa, kiongozi wetu wa mkutano, ni mtumishi ambaye tulianza naye miaka yote. Lakini mtumishi huyu ana historia ya ajabu, sijui kama ataniruhusu kusema. Miaka hiyo wakati ngurume ya upako inaanza, yeye anafahamu, labda atasema au niseme kwa niaba. Wakati ngurume ya upako inaanza hapa, yeye walikuwa na kanisa yao mahali fulani. Lakini anasema tulishangaa ngurume ya upako ilivyokuja kama mafuriko, ilibidi watu wetu wote wahamie hapa, sisi wakakimbia. Kwa hiyo huyu ni mtu wa ajabu sana. Wana ananiambia bwana, ile ngurume ya upako sio mchezo. Kwa hiyo ilibidi afunge vilago, leo yuko Kahama, ikabidi kanisa yote karibia watu 70 wote sijui mia ngapi wakaingia huko. Nikasema wewe ndio shujaa. Hauwezi shindana. Lazima upime mafuriko yana nguvu kiasi gani, alafu una escape. Karibu sewe neno.
Asante. Shalom. Jina langu naitwa Apostle Jeremia na nimeambatana na mtumishi wa Mungu Nabii. Mimi ndiye ninayemimina maji kwenye mikono yake. Anachokizungumza ni kweli. Miaka kadhaa tulikuwa na kakanisa ketu somewhere hapa Kisongo hapa. Sasa nilipoona kamesombwa basi nikaona basi huu mji niondoke. Lakini sasa hivi baada ya kusalimu amri nikatulia na nikaheshimu kile kilichotendeka. Leo nachunga moja ya kanisa kubwa sana mji wa Kahama. Very big church and the fast growing church in Kahama. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Kwa hiyo ndio hivyo, usishindane na mtu aliyeinuliwa kwa sababu utapata matatizo. Mtu aliyeinuliwa wewe nenda naye. Mafuriko ukitaka uyaweze mafuriko, usikatie. Yaani usishindane, anapokuja na wewe unaenda, wewe afuate mafuriko. Kwa sababu hutaweza. Sema amina. Haya, kuna mtu mwingine ndugu yangu mmoja hapo anaitwa, ni kiongozi wetu mkuu pale kanisani, anaitwa Barnaba. Hebu nimpe nafasi aweze kuja kwa sababu naye ni shujaa na ana historia kubwa sana. Amen. Hebu kabla hajasema, acha nimtambulishe. Huyu ndugu ndio ambaye tulianza naye siku ya kwanza kulala kwenye godoro moja ambalo lina inchi kama 3 hivi na neti iliyotoboka chini. Nilikuwa sina hata sina nyumba mwaka 2005 mwezi wa pili, nilikuwa nalala chini hapo Mwanza, hatuna kitu. Huyu ndugu mpaka leo hajaniacha, tupo naye. Sema amina. Lakini sijui kama nyie mnaendelea, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana unapoanza na huduma ukaendelea kushikiana na hiyo huduma ukaendelea mpaka mwisho, upako unazidi kuongezeka na neema inazidi kuwa. Kuna wengine sijui kama ni hapa hapa hawapo, lakini Mwanza wapo. Yaani sio rahisi kupata wale watu ulioanza nao, wengi wameshatimka. Okay, karibu. Nimemleta huyu kwa sababu maalum. Karibu.
Haleluya. Amen. Mimi niseme tu kwamba mimi ni shahidi wa yale yote ambayo nabii anazungumza, kwamba ni kweli kabisa jinsi ilivyokuwa. Hata kusimama mahali hapa tunashangaa. Haleluya. Kwa hiyo mimi niwe tu shahidi kwamba ni shahidi ya yote ambayo anayozungumza, kwamba tulikuwa naye hata siku ambayo alikuja mahali hapa na jinsi ilivyokuwa. Mimi ni shahidi. Bwana wabariki sana.
Na huyu alishakanyaga ngurume ya upako hapa.
Yeah.
Na kuna ndugu yake anasali hapa. Yaani memba kabisa hapa. Kaka yake. Kweli au nakosea?
Ni kweli kabisa, nimekanyaga mahali hapa.
Yupo hapa.
Kila ninapokuja Arusha lazima nifike mahali hapa.
Haya, mpe Yesu makofi makubwa kabisa. Kwa leo tunathibitisha yale ambayo baba zetu wanatabiri ni kweli. Sema kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayo furaha kubwa kuwepo katika mji huu wa Arusha, hususan katika kanisa hili ambalo uvumi wake ni mkubwa sana katika mji wetu wa Mwanza. Nimekuwa mara nyingi nikipita mahali naona matangazo, naona mabango yanayozungumzia ngurumo ya upako. Kwa hivyo nilivyofika hapa Arusha nikiambatana na mpako mafuta Nabii B.G. Malisa kwa ajili ya huduma. Nimefurahi sana kukanyaga katika madhabahu hii. Ninaamini nikitoka hapa pia nitakuwa na ushuhuda. Mungu awabariki sana.
Kwa ufupi.
Shalom. Wanangurumo, shalom. Naitwa Mwinjilisti Elisha, naambatana na baba yangu Nabii B.G. Malisa. Amenilea, amenifundisha. Na mimi naamini ya kwamba ukiwa chini ya upako wa kinabii hautabaki ulivyokuwa. Wakati mimi najiunga na mtu wa Mungu Nabii B.G. Malisa sikuwa hivi, lakini leo nimebadilika. Na wewe kama nabii alikuja hapa akachota upako, leo anakuja na ushuhuda, na wewe unayekaa hapa lazima ubadilike.
Amen. Aya, wana wainjilisti hawa wana spidi kweli.
Ngurumo, upako. Mimi ni mtoto wa Nabii B.G. Malisa. Kwanza njiani nimepata upinzani, naenda kwenye mkutano nikasema hapana. Kwa nini nimeng'ang'ania? Kuna siri ukikaa na manabii kwenye kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo siri hizo nikaona hapana, lazima nikachote siri kwenye madhabahu za kinabii. Nikienda Tabora, wachawi na waganga wa kienyeji wajisalimishe.
Hallelujah. Ngurumo. Upako. Ili jina ngurumo sasa siku hizi watu wanaanza kukata. Wengine wanajiita kule Mwanza kuna mtu anajiita mwamba wa upako. Alikuaga hapa. Anajiita mwamba wa upako. Sasa nilienda Dodoma nikakuta Dodoma sasa anajiita mafuriko ya upako. Yaani wanaondoa hii ngurumo kuna mmoja aliniacha hoi, alikuwa hapa na sari hapa. Sasa yuko Shinyanga anajiita mvua ya upako. Anajiita mvua ya upako. Kwa hiyo sasa hii madhabahu imezalisha watu wengi sana hii. Mvua ya upako. Sasa nikamuuliza, wewe mvua ulitokaje hapa? Akasema mimi nilikuwa kuwa mhudumu, sio hakuwa hata mhudumu. Alikuwa mtu anakaa kaa tu, sijui kawaje. Sasa mimi na watu wangasema na watu 8. Unajiita mvua ya upako. Na hao 8 ikatokea vita, watano wakatoka, wakabakia watatu. Yaani yeye na mke wake na mshirika mmoja. Alafu na huyo mshirika mmoja sasa anapigwa, tulia tulia. Anapigwa sana mume wake asiende kanisani. Unaona kuchomoka mapema. Unajua kuku sio mjinga anapolalia siku 21. Kuku sio kana kwamba hana akili, hapendi sana raha ya kuota jua. Anatulia siku 21. Na inafika mahali kuku ana kiu, lakini inabidi apunguze ile kiu. Ana njaa, inabidi afunge siku 21 ili yale mayai yasije kuwa visa. Sasa kuna watu wengi wanachomoka haraka kabla hawajaivishwa. Ndio tatizo. Sema amina. Kupata upako sio problem. The problem is not anointing, but how to maintain the anointing is the biggest problem. Huwezi kuitwa kwa sababu, huwezi kuwa mtumishi kwa sababu unatoa tu mapepo. Hiyo sio qualification. Kwa sababu kila mtu anaweza akatoa mapepo. Kabisa wazi. Kila mtu anaweza akatumiwa na Mungu kwa namna fulani. Lakini unafahamika ni mtumishi wa Mungu kumaintain, kuendelea. Unapigwa vita, unaitwa mchawi, lakini kazi inadumu. Miaka nenda miaka rudi, huko pale pale, kile upako huko pale pale, unazidi kuendelea huko pale pale. Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio mpaka mafuta, ndio ameitwa. Sema amina. Mshike mkono jirani yako, mwambie subiri uivishwe. Sema amen. Mimi nakwambia hapa kwa upako huu, kama Ibilisi alikuwa ameweka ukuta, mimi nimekuja kupiga kidogo tu mafuriko yaanze kuja kwa kasi tena upya. Tatizo vijana wengi leo hawatulii. Hapa niliko Mungu aliponiita hapa, nimepita katika uvumilivu mkubwa sana mpaka leo nikafika. Nimegundua upako sio kitu rahisi.
Wakati nilikuwa namuomba Mungu nipate upako, kumbe nilikuwa naomba matatizo. Sikujua. Wengi wanasema upako na Mungu nipe upako, Mungu naomba niombee kilema tembee, si kipofu nitabiri. Unapoomba upako unaomba matatizo makubwa. Wakati mimi naanza huduma sikutarajia kama kuna mtu angeniita mchawi. Nikasema, is it possible utaitwaje mchawi? Is it possible? Hao wahubiri ambao wanaitwa wachawi sijui na mapepo. Nikasema ni mwaka 2005, nikasema is it possible? Nikamwambia Mungu naomba at least basi hata waniseme vibaya tu. Yaani nikawa naomba. Is it possible? Kumbe ni kweli. Mtu anakusema mpaka unajiangalia hivi, kweli na irizi au nimevaa kweli? Hebu niangalie. Maana wewe mwenyewe hujui kama una irizi, anakuambia na irizi kubwa huyu kiunoni. Na kuna nyoka mkubwa madhabahuni. Unaanza kuangalia hiyo nyoka labda mimi simuoni yuko wapi? Na anaongea mtu ambaye hayupo. Yesu anasema hivi, hivi torati yenu inamhukumu mtu kabla ya kumjua asemavyo? Is it possible? Wale ambao wanaelezea ngurumo ya upako ni watu ambao hata wengine hawajafika au walikanyaga tu akaondoka. Tupo chini ya upako wa ajabu sana huu. Yaani wakati nakuja hapa watu wanatoa sadaka na shangaa wanafunguliwa. Nikasema hii kitu sio ya kawaida hii. Uko tayari? Mimi nimekuja kushukuru. Sikuja kuhubiri. Yaani nasikia raha kumuona baba hapa mbele yangu. Unajua ameongea kitu cha ajabu sana kwamba vijana tunaoibuka leo tunakosa wazee wanaotusaidia hata kiushauri, kimawazo. Kwa hiyo ukishaibuka sasa, kwa sababu hao wazee walikuponda kakumaliza, basi ukiibuka nao unakuwa mbabe. Kwa sababu umeshaumizwa, kwa sababu umeshakandamizwa. Na wewe ukishaibuka basi anayekuja kwako ili umsaidie unaambia hamna embu, sina muda kabisa, toka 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 toka. Kwa sababu wewe uliinuka kivyaa kama kuku wa kienyeji, ndio tatizo. Sema amina. Mwaka 2005 nilikuwa na shida kubwa, nilikuwa natafuta upako sana. Nikaenda kwa mtume mmoja, nabii mtume na maarifa. Nikamwambia jamani, nimeshindwa na hali mbaya, naomba mnisaidie. Hii mimi sina nia. Wakati nafungua kanisa sikutaka kufungua kanisa maana lilinishinda. Mambo ni vita ni kubwa, umri mdogo. Nikamwambia naomba ili hii huduma hii muichukue iwe yenu, alafu mimi niwe mtumishi hapa ndani. Nikamwambia hujaenda shule yetu wewe, hatukujui sisi. Huwezi amini macho. Wakati Mungu ananiita nilishindwa, nikasema Mungu mimi naomba tu nipate mtu baba atakayenisaidie mimi anilee, alafu mimi nitumike chini yake. Ikashindikana, nikakosa. Nilipiga hapa kwenda Dar es Salaam, nenda Dar es Salaam mwaka 2005. Nikafika pale nikaomba kama naomba niwaachie hii huduma hii, alafu mimi nitumike. Kaambia utaratibu wetu hauko hivyo. Tena sikupata nafasi ya kuona, yani ile kumuona huyo mheshimiwa ikawa ni ngumu. Na wito, kazi ya Mungu ipo, lakini ikashindikana. Nikatoka hapo nikamfuata mwingine, nikamwomba anipe kodi ya nyumba. Nikamwambia naomba mtume mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Nikamwambia naomba unisaidie mahali pa kufikia Mwanza, nifikie tu. Nikamwambia kuna, akakataa. Kwa hiyo ikabidi nikomae sasa. Sema amina. Ndio mtumishi wa Mungu huyo akaama, ndipo mwezi wa pili ndipo akaja kunisaidia, maana hali ilikuwa ngumu, sina uzoefu wowote. Basi sasa sijapata baba kunilea na kukaa chini. Sasa leo napata heshima sana kubwa kupata baba yetu hapa. Basi nitakuwa napata ushauri maneno mawili matatu, kwa sababu aliyekutangulia ameshakutangulia. Sema amina. Mpo hapo? Sema nasikia raha. Kuna wimbo niliuchukua hapo unaitwa Naamini Katika Upako. Unajua watu hawaamini kama nilichukua. Nataka niwathibitishie nilitoka hapa nilichukua kila kitu. Sema amina. Naamini katika miujiza. Sio nakosea maana mimi sasa hivi nifundishe.
Mimi nilichota hapa nikaweka kivyangu, maana nilisikia tu siku moja na mimi nikasema wimbo wa kinabii lazima nitoke nao. Amina. Naamini katika miujiza, naamini. Sasa hapo mmeshania. Yaani mnanifundisha kweli. Wana sasa mimi nilichukua tofauti. Nataka nikuimarishe wazo kwamba umekaa kwenye madhabahu hii, kuinuka ni lazima. Sema amina. Iweje Mungu amenichomoa mimi aache kuchomoa wewe? Nasikia wivu wa Bwana. Nasikia kuchemka kwamba inakuwaje unakaa kwenye upako kama huu alafu ubaki jinsi ilivyokuwa. Nakwambia leo anza upya. Nasema leo anza upya kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Nataka niongee neno moja. Naongea kama baba, neno linalohusu kila mtu hapa na kila mtumishi katika nchi hii. Siku zile za kufanya kazi kama watumishi ambao hawana discipline, nidhamu katika serikali ya Mungu zimeisha sasa. Hizi sasa ni siku ambazo watumishi wa Mungu watafanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu ya hali ya juu ni pamoja na kutambua viongozi wanaotangulia katika shamba hili na kuheshimu. Kwa jinsi ambavyo ushuhuda wa Malisa alivyoueleza kwenye radio, ninyi mliosikia, tunapoanza kuwa na msingi huu ambao wa kutambua watumishi katikati yetu Mungu ambao anatupa, tunalijengea taifa la Tanzania msingi mzuri kwa vijana wanaokuja. Sababu kubwa ya kwamba wazee waliotangulia katika nchi hii kihuduma tunaowaheshimu sana, bahati mbaya hawakufikiri kuwa watoto wao wanakuwa. Walijua kuwa wataendelea kuwa na nguvu miaka yote. Bahati mbaya wamekuwa wazee sasa. Tatizo linakuwa kama hawakuweka msingi mzuri. Mara nyingi walifikiri kuwa watumishi wakubwa wangetoka katika madhehebu yao tu, lakini Mungu anapoanza kuinua watumishi wakaanza kuona hapana, hii sasa, hii hapana, hii sio, hii hapana. Nilishaongea tena hapa kwa nyinyi mnajua, hii sio, hii hapana, hii sio. Matokeo yake watoto sasa wakatusababisha tuanze kuongea ovyo. Sijui kama mnanielewa. Unajua, mzazi usipompa chakula mtoto, usipomtunza mtoto, anaondoka anaanza kuongea ovyo, kwamba baba anitunzi, baba, baba. Lakini mambo haya hayakupaswa kuwa hivyo tangu mwanzo. Tena nataka niseme ya kuwa watu Mungu aliowapa mwanzo wazee kuwa na dhamana ya kuhubiri Injili mwanzo, hawakupaswa kuwa mashabiki wa dhehebu lolote. Walipaswa kuwa watumishi wa Mungu, stand alone. Ni kama kiongozi mkuu wa jeshi hapaswi kuwa katika chama chochote. Ukiwa kwenye chama chochote tunakuwa na wasiwasi wengine. Wajue kwamba Mungu aliwapa dhamana ya kulea watu wote. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi Mungu ameanza kukusanya tena mioyo ya watu kuanza kufuata tena barabara iliyoachwa. Mahali pale penye roundabout ambapo kila mtu alitawanyika alivyoenda, sasa Mungu ameanza kurudisha tena mioyo katika kanisa lake ili kuweza kufuata barabara. Sasa msingi huu ambao tunaujenga ni msingi imara. Mtu anapotangulia ukakiri amenitangulia, ukampa heshima, Inakufungulia mlango wa baraka maishani mwako. Sasa Nabii Malisa ametambua kuwa mimi ni baba yake, nimemtangulia, na itamfungulia mlango wa baraka katika maisha yake. Hata katika mji wa Arusha. Ulikuwa unaongea redioni ukasema wana wasiwasi watu wa Arusha kwa labda umekuja kuanzisha kanisa. Who cares? Hata kama ukianzisha kanisa Arusha kuna tatizo gani? Hamna tatizo. Arusha ina watu sasa hivi zaidi ya milioni 2-3. Na kama ina watu milioni 2, sisi hapa hatufiki milioni 1. Bado kuna watu wengi wako barabarani, wako tumepita njia yote tumekuta watu njiani. Hawajui wengine waende wapi kusali. Mimi nakwambia ukiongozwa na Bwana kufungua kanisa, wewe fungua tu Arusha, hamna tatizo lolote.